Haleluya, haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu sana asubuhi ya leo, asubuhi nzuri, asubuhi ya baraka. Nichukue nafasi hii popote pale ulipo, kama ndio kwanza unafungulia chaneli hii. Prophet Thadeo nazungumza, na nichukue nafasi kukualika tuweze kumtukuza Roho Mtakatifu kwa namna ambavyo ametupenda na ametupendelea asubuhi ya leo. Baba yangu, Baba yangu, ninakutukuza kwa sababu ya uaminifu wako. Umekuwa Mungu mwema kwetu na Mungu mwaminifu. Tunakutukuza kwa sababu tumeiona baraka, tumeona nguvu zako, tumeona fadhili zako. Baba, umetupenda kwa namna ya ajabu na kwa namna kuu sana. Jina lako litukuzwe na kuinuliwa Jehova. Wako waliolala wakuweza kuamka. Sisi wanao Bwana, umetupa kibali tena, tumeamka watoto wako. Tunanyenyekea mbele zako Bwana Yesu, tukiomba rehema zako na msamaha wako tena. Tusamee Bwana Yesu, turehemu sawasawa na fadhili zako. Usituache Baba yetu, tuone nguvu zako na tuone utukufu wako. Baba yetu mwema, na udhihirike, kwa sababu mkono wako ni mkono wenye nguvu na mamlaka yako ni mamlaka kubwa sana. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe. Asante Roho Mtakatifu kwa upendo wa ajabu kwetu. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako kuu sana. Katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, tunakutukuza Baba yetu kwa sababu ya wingi wa fadhili zako na wingi wa ukuu wako. Utukufu na wewe na enzi ina wewe Yesu Kristo, katika jina lipitalo majina yote, Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, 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 amina. Na comment andika amina, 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 na wewe utakuwa ni miongoni mwa maombi haya. Na Mungu akubariki sana. Kama ndio kwanza Mungu amekupa kibali cha kuwa pamoja na familia hii, nichukue nafasi kukuomba usubscribe channel hii ili uweze kupata maombi yetu ya kila siku asubuhi na majira ya usiku, zaburi za ulinzi ambazo zimekuwa ni zaburi za baraka sana na maombi ya baraka sana kila siku asubuhi. Nichukue nafasi kukuomba copy link, share, mpelekee jamaa yako, ndugu yako, jamaa yako, rafiki yako, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi. Na unapofanya hivyo, maana yake unawafikia watu wengi sana, na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa ajili ya Kristo Yesu, na utakuwa umemsaidia jamaa yako na ndugu yako amepata maombi haya, na itakuwa ni baraka nyingi. Kwa hiyo peleka kwenye group, kwenye WhatsApp status, peleka kila eneo, itakuwa ni baraka nyingi sana kwenye ufalme wa Mungu. Nichukue nafasi hii kukaribisha sana katika familia ya Mlango wa Ukombozi, familia ya maombi ya ukombozi. Na nichukue nafasi hii kukuomba kama unapitia changamoto na unatamani tuweze kushare pamoja na wewe, tumia namba ya WhatsApp ya 0679645759 uweze kunitumia na nitaweza kujoin kwenye group la maombi. Lakini pia kama unapitia changamoto, tumia namba hiyo basi nijulishe changamoto yako, tutasimama pamoja na tutaomba na Yesu atakujibu kwa haraka sana, na utaona neema ya Mungu ilivyo kubwa zaidi. Lakini jambo lingine kubwa, nichukue nafasi popote pale ambapo unanipata asubuhi ya leo, nichukue nafasi kukuomba popote pale ulipo, kukuomba uweze kushiriki maombi haya. Na maombi haya, unaposhiriki maombi haya, weka agano la sadaka kila siku asubuhi na majira ya usiku ulinzi. Weka agano la sadaka, kwa sababu kumbuka, kupitia sadaka yako ndipo kuna neema utaiona ikifunguka. Watu wengi sana wamekuwa naomba na wamekuwa wanaingia kwenye mtego wa kuomba pasipo kutoa sadaka. Ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10, Biblia inasema Mungu akamwambia Kornelio, akamwambia maombi yako na sadaka yako vimefika kwangu juu. Kwa hiyo usipokuwa makini na sadaka, utashangaa sana. Utaomba lakini maombi yako hayatakuwa na majibu. Watu wengi ambao wamekuwa na maombi na wakitoa sadaka wamekuwa ni mashuhuda makubwa sana, kuona kila siku asubuhi inakuwa ni mpya, milango inafunguka, neema inafunguka. Kwa hiyo chukua namba hiyo ya WhatsApp ya Vodacom ya 0756 934 903. Simama na dhabihu yako kila siku asubuhi, mwambie Mungu, ninapoomba, omba ukiwa umeshikilia sadaka yako, utaona majibu makubwa. Ni tofauti na mtu anayeomba pasipokuwa na sadaka. Kwa hiyo kama uko nje ya nchi, anza +255 na sadaka yako itafika na utaona mkono wa Mungu ukitenda mambo makuu sana. Habari njema tulio nayo ni juu ya kazi kubwa tulio nayo ya project kubwa ya vyombo vya huduma. Tunakusudia kununua vyombo vya huduma zaidi kama milioni 53 hivi. Kazi hii itakiwa ifanyike tarehe 30 mwezi wa 10, lakini yaliyotokea Tanzania tulishindwa kabisa kukutana. Kwa hiyo tumeongeza muda tena tarehe 30 mwezi wa 10. Ninaomba andaa sadaka yako na dhabihu yako, na wewe ni mtu ambaye umekusudiwa. Haujasikiliza maombi yako bahati mbaya. Wewe ndio umekusudiwa kufanya kazi hii. Na fanya sadaka yako kwa kadri unasikia Mungu anakusukuma kutoa dhabihu yako, uwezeshe kazi hii, uwezesha kazi ya Mungu, simamia kazi ya Mungu, hakikisha kazi ya Mungu inawafikia watu wengi sana. Kumbuka unapofanya hivyo, Mungu anamwambia Musa katika Kutoka 20:24, anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, nao utatoa dhabihu zako juu yake, sadaka ya kuteketezwa na sadaka ya amani, na kondoo zako na ng'ombe zako, na kila mahali utakapotia mkumbusho wangu kwa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Unapofanya kazi hii, unaifanya kazi ya maelekezo ya Musa. Anasema Bwana atakujilia na kukubarikia. Yoyote anayehusika kujenga madhabahu hii, Baba atainuka na kumbarikia kwa ajili ya utukufu wake. Haleluya. Na alipojenga madhabahu anasema hapo ndipo nitakaposhuka na kuwabarikia. Unapofanya hivi, unajenga madhabahu na Mungu atashuka na kukubarikia kwa namna ya ajabu ambayo hujawahi kuona. Kwa hiyo ndani yako sikia kwamba unaguswa kusimama na kazi ya Mungu, basi simama na kazi ya Mungu na itakuwa ni baraka nyingi sana kwa Yesu Kristo, na Mungu atakubariki sana unapofanya kazi hiyo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo. Tunayo neema kubwa asubuhi ya leo, na hii neema ndio tunataka sasa tuiachilie. Asubuhi ya leo tunayo neema kubwa sana ambayo Baba ametupatia kutoka pale kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 68 mlango wa 9. Biblia inasema Zaburi ya 68 mlango wa 9 anasema, E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Anasema, E Mungu, ulinyesha mvua ya neema, urithi wako ulipochoka uliutia nguvu. Sasa kuna kitu hapa natamani ukiangalia asubuhi ya leo. Nataka nizungumze juu ya urithi uliochoka. Daudi anaingia kwenye maombi makubwa sana. Anamuhitaji Mungu anyeshe mvua ya neema kwa sababu urithi umechoka. Tunapozungumza urithi kuchoka, tunazungumza habari ya roho kadhaa kama zifuatazo. Urithi kuchoka ni roho ya kuishiwa. Urithi kuchoka ni roho ya kupoteza. Sawa? Urithi kuchoka ni hali ya kukosa, ni hali ya kupoteza. Urithi kuchoka ni hali ya kufilisika. Urithi kuchoka ni hali ya kupotelewa. Urithi kuchoka ni hali ya kutokuwa na msaada. Urithi kuchoka ni hali ya kukataliwa. Urithi kuchoka ni hali ya kutupwa. Umeona? Sasa tunapozungumza habari ya urithi kuchoka, anaposema E Mungu ulinyesha mvua ya neema, urithi ulipochoka uliutia nguvu. Kwa hiyo pale unaposikia urithi umeshachoka, utajiri wako umeshachoka, baraka zako zimeshachoka, neema kufanikiwa kwako umeshachoka, unachokihitaji wewe ni kunyeshewa mvua ya neema asubuhi ya leo. Kuna maombi nataka tufanye. Hii ni prophetic prayer, ambapo natamani sana tufanye hii prophetic prayer asubuhi ya leo, mvua ya neema ikunyeshe. Na kama kuna mtu atakuwa na maji hapo nyumbani, nitaiombea maji hiyo, na utaunganisha maji hiyo na sadaka maalum. Utamwambia Mungu, hii ni mvua ya neema, na hiyo mvua ya neema utaenda kuimwaga kokote, kwenye biashara, kwenye kila eneo, kwa sababu Mungu ameniambia kuna mvua ya neema inaenda kunyesha kwenye maisha yako. Kuna mvua ya baraka. Urithi umeshachoka. Ujue urithi ukishachoka, ukishafika hatua za mwisho, usiendelee kung'ang'ana. Ng'ang'ana kwanza na maombi. Wewe umekuwa ni mtu wa madeni, umeshafilisika tayari. Unafanya vitu vinakufa. Kazini hamna kitu kinaeleweka. Maana yake wewe urithi umeshachoka.
Unahitaji kumuona Yesu sasa akiingilia katikati, yule urithi aunyeshe tena mvua ya neema, mvua ya neema. Na baada ya kuombea hiyo maji asubuhi ya leo ni prophetic anointing. Nataka hii anointing, prophetic anointing ya mvua ya neema utaipeleka kwenye biashara, utaipeleka kwenye kazi, utaipeleka kila eneo, na utaona baraka nyingi zaanza kumiminika. Hebu amini, sikia sauti ya Mungu. Hii ni sauti nimesikia Mungu ananiambia asubuhi ya leo kuna watu wanahitaji mvua ya neema. Urithi wao umeshachoka, biashara zimechoka, kazi zako zimechoka, kila kitu cha kwako kimeharibika. Kwa hiyo unahitaji mvua ya neema ifanyeje? Ikunyeshee. Kwa hiyo unapoenda kunyeshea kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwenye vitu vyako, kazini kwako, utashangaa kuna vitu vipya vinaanza, mafanikio mapya yanaanza, kuinuka kupya kunaanza, kunyanyuka kupya kunaanza. Nataka niombee maji, lakini maji nataka niombee hii maji lazima uitolee sadaka. Itolee sadaka, iwe na sadaka yako. Nasikia kuna sadaka ya mzigo na unatamani uitolee sadaka hiyo kama ni 10,000. Ujue kwa nini nazungumza sana sadaka kuanzia 10,000, kwa sababu kumbuka namba 10, yani hakuna sadaka kubwa, yani fedha kubwa ya Kitanzania ni shilingi 10,000, na hapo ndipo unaweza kufungua vitu vikubwa sana. Hapo ndio unaweza kufungua vitu, at least kuna vitu unaweza kufungua. Ujue, nataka nikwambie kitu hiki utakifanya na utaona matokeo makubwa sana. Nataka uchukue hii sadaka ya muhimu kabisa. Chukua 10,000. Yani kuna kitu kitatokea, kuna kitu kitatokea na utanishukuru. Chukua maji yako sahihi. Chukua maji yako sahihi. Chukua hiyo maji, chukua hiyo maji yako, hiyo mvua ya neema. Chukua hiyo sadaka yako, chukua maji yoyote tulionayo hapo. Chukua sadaka yako, naomba ukamate pamoja na ukiwa na maji. Na naomba unifuatishe maombi haya. Sema, Baba yangu, Baba yangu, katika jina la Yesu, nimeisikia sauti ya kinabii asubuhi ya leo, umeituma kwangu. Baba, urithi wangu umechoka, nahitaji mvua ya neema. Urithi wangu umechoka, biashara zangu zimechoka, kazi zangu zimechoka, hatima yangu imeharibika, nahitaji mvua ya neema. Roho Mtakatifu, naomba uninyeshe mvua ya neema katika jina la Yesu Kristo. Anza kuomba, napotamka, hiyo mvua ya neema itakunyeshea katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninaomba juu ya mvua ya neema, ninaomba juu ya mvua ya neema. Urithi wa mwanamke umechoka, urithi wa baba umechoka, urithi wa kijana umechoka. Baba, naachilia mvua ya neema, naachilia mvua ya neema, naachilia mvua ya neema kwenye kazi zake, kwenye biashara, kwenye hatima ya huduma. Naachilia mvua ya neema. Pokea mvua ya neema, pokea mvua ya neema, pokea mvua ya neema, pokea mvua ya neema katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Baba, kunyeshe mvua ya neema katika jina la Yesu. Amen. Naomba fuatilia, fanya hivi, jimwagie maji hayo, peleka kwenye biashara, peleka kwenye kazi, fanya hilo tukio, fanya hilo tukio, na utaona Mungu anaanza kufungua milango, utaanza Mungu anaanza kuweka neema. Na kama unahisi urithi wako umechoka, naomba unitumie ujumbe wako kwenye WhatsApp, ambia Baba, urithi wangu uchoka, nataka mvua ya neema ininyeshe. Na yeyote anayepanda sadaka nijulishe kwa njia ya WhatsApp, tutasimama na wewe na utashangaa mvua ya neema inaanza kunyesha. Nichukue nafasi kualika katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, ukutane na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki sana, mvua ya neema ikunyeshe. Shalom, shalom, shalom.